Kwenye taasisi ya serikali, kwa sababu kuna watu wengine mpaka leo hawaamini, wanafikiria kwa wanachama wote wa Simba wanasema uongo, ila mzee yule ndiye anasema ukweli. Sasa leo mimi naomba niwape taarifa sahihi na nikuonyesheni kwa barua ni kwa jinsi gani huyu mzee sio mdhamini tena wa Simba. Barua ya kwanza ambayo nitaonyesheni ni hii barua. Hii barua tarehe 11 Oktoba ikitoka kwa anaitwa Administrator General, nafikiri ni kabidhi wa C wa serikali. Barua hii nitagawieni, sina kopi za kutosha, lakini mtapiga picha muione hii barua. Imeenda kwa Simba Sports Club Dar es Salaam Registered Trustees na Cap 318 RE 2002, Notification of Change of Trustees, Form T14. I acknowledge receipt of the Form T14 dated 13 August 2017, ndio tulimwandikia, together with minutes of annual general meeting, pamoja na muhtasari wa kikao cha wanachama na CV. CV kwa Kiswahili mnahitaji wasifu wa new trustees and the enclosures therein, the contents of which have been noted. Huyu anayezungumza huyu ni kabidhi wa C. The form as presented appears to be in order and the same has been placed in our records. The following are the present trustees: Abdul Wahab Abbas, Ramesh Patel, Professor Juma Athmani Kapuya, Adam Idi Mgoi. Naomba barua hizi mzichukue, mtoe, mpige pige picha siku hizi, mtoe kopi ziko tatu. Wataanza kugombea. Haya, hiyo ya kwanza. Hii ni barua tarehe 11 Oktoba 2017 kwenda kwa Simba. Sasa unakumbuka huyu mzee wetu, sisi Simba tunamheshimu sana. Tunamheshimu sana kwa sababu Simba tunaheshimu wazee. Alifungua kesi mahakama ya Kisutu. Sasa kufungua kesi mahakama ya Kisutu kule, wakili kutaka kujua hivi ni kweli huyu mzee sio hii. Wakili wake mzee nani? Mzee Kilomoni akaandika barua kuuliza kwamba kweli huyu mzee sio trustee, hii inaitwa search. Sasa akajibiwa na kabidhi wa C ambayo tumeattach kwa, akimwelezea kwamba sawa, nimepokea barua yako ya tarehe 1 Agosti ikiwa na contents zifuatazo, naomba nikujulishe kwamba hawa wafuatao ndio wadhamini wa Simba: Abdul Wahab Abbas, Ramesh Patel, Profesa Athmani Juma Kapuya, Adam Idi Mgoi. Unaona hii kitu? Kwa hiyo wakili wa mzee Kilomoni akajibiwa na kabidhi wa C wa sahihi. Hiyo ilikuwa tarehe 8 Novemba. Baada ya kujibiwa, wakili huyu huyu akaijulisha mahakama ya Kisutu, akamwandikia hakimu mkazi wa Kisutu, attention Honorable Simba, kweli wamejiridhisha kwamba sawa, wadhamini wa Simba ni hawa waliotajwa kwenye na Administrator General. Sasa hebu pimeni sasa, pimeni katika hali hii, pimeni na vyombo vya habari ambavyo mnampa entertainment huyu mzee. Sio mdhamini wa Simba, na anajua sio mdhamini wa Simba, lakini anatumia nafasi kudanganya watu, kudanganya vyombo vya habari. Sasa leo tunawapeni hizi document, na sisi kwa sababu tunajua anafanya makusudi, tulichokifanya kwa sababu bodi ya Simba ilikuwa haina kamati ya maadili, tulichokifanya maamuzi ya bodi ni kwamba tumewapeleka kwenye kamati ya maadili ya TFF. Sasa kamati ya maadili ya TFF Itamuita, itamhoji, atajieleza na sisi tutakwenda kutoa ushahidi, kwa sababu sisi hatupendi malumbano. Tumenyamaza muda mrefu, tumevumilia muda mrefu, mpaka kwenye mkutano wa uchaguzi alikuja tukampokea, mpaka kwenye mpira anakuja tunampokea, lakini hafati taratibu na sheria za nchi. Wenye mali ni wanachama waliamua kubadilisha trustees wakamtoa, na mwanasheria wake akathibitishiwa kwamba we kweli sio mdhamini, na anajua sio mdhamini, lakini ameendelea kupita kudanganya watu kwamba yeye ni mdhamini. Kwa hiyo naomba hizi dokumenti mtasijua muandike ukweli. Sasa akiongea yeye kama mtu mwingine aongee tu, lakini kwamba yeye ni mdhamini wa Simba, nafikiri ukurasa huu tumeufunga, kwa sababu haya sio maneno yangu, hizi ni barua zimetoka wapi? Kwa serikali, Administrator General. Kwa hiyo nimewaiteni hapa kuambieni jamani, hebu tuendeni vitu vya maendeleo. Kuna vyombo vikubwa sana vinalaumu maendeleo, hatupige hatua, hatuendelei, lakini vyombo hivyo hivyo vinakumbatia vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Ilikuwa ni rahisi sana kufuatilia huyu mzee Simba anasema sio mdhamini, yeye anasema mdhamini. Hivi mdhamini anathibitishwa wapi? Si ni Rita? Mungeenda Rita, hata mkitaka confirm Rita, hizo barua mkienda nyewe vyombo vya habari mtazikuta kule. Sasa haya ni vyombo niwaeleze kwamba kwa uthibitisho mzee wetu Hamisi Kilomoni alikoma kuwa mdhamini wa Simba Oktoba mwaka 2017, na tarehe 8 Novemba alijulishwa kupitia wakili wake aliyefungua kesi mahakama ya Kisutu kwamba yeye sio mdhamini wa Simba. Kwa hiyo kuanzia Novemba 8, 2017 hali yote aliongea kwamba ni mdhamini ni kwa makusudi, kwa sababu anajua kama hali halisi kwamba yeye sio mdhamini. Na kama angekuwa na shaka anajua hilo, angeenda Rita, mbona hao wananiambia kwamba mimi si mdhamini, ni kweli? Wangemjulisha mzee, kwa kweli wewe sio mdhamini. Lakini maadamu mahakamani alikuwa anatumia wakili yule yule, wakili yule ndiye alienda kufanya search, kwa sababu sio kama Rita ilimtafuta, wakili ndiye alienda kufanya search ili ajulishe ukweli kwamba Simba hoja wanayotoa mahakamani ni kweli. Akaambiwa ni kweli, na akamjulisha hakimu, bwana, ni kweli nimegundua huyu mzee sio nani, sio mdhamini. Na ukishakuwa sio mdhamini, kesi umefungua kama mdhamini, umekosa locus standi na huna tena cha kushtaki. Kwa hiyo nimeona wajulishe hayo. Huu ukurasa wa huyu mzee tumeufunga leo kwa sababu ndio hali halisi iliyopo. Hatutakuja kuzungumzia kuhusu mzee kwa sababu yeye mzee sio mdhamini. Ila sasa kuhusu mambo mengine, kamati ya maadili ya TFF itamhoji, itampa fair judgment aweze kumsikiliza huko. Anasema anaingia Simba sasa hivi, sio anapokea airport leo. Hapo mtu anakupigia simu anakuuliza vipi usajili wa Bwalya? Sasa usajili wa Bwalya umetoka wapi usajili wa Bwalya? Oh, kuna uvumi. Sasa uvumi unaniuliza mimi? Sio uliza uliotoa uvumi. Sasa wewe Simba lini tushasema tunamsajili Bwalya mfano? Lakini mtu ameshupaa na Bwalya, umemtoa wapi? Insta huko, muulize wa Insta huyo huyo. Bwana wewe umeandika hiyo, umetoa wapi ya Bwalya hii?
Tuone ya moja
Yaani katika mwaka huu habari zote zilikuwa zinaangalia usajili wa Simba, zote ni uongo, wala hatujaweza kwa kujadili. Zote uongo. Uongo zote, sijui nani anakuja, nani anakuja, uongo. Kwa hiyo sasa hiyo mnasema mpasuko. Mpasuko upi?
ndio tuweke wazi tujue, yani kuna tetesi kwamba si mara mwenyekiti nani Mkwani mwa anataka ajiuzuru na nini, ikoje labda
Najuaje sasa? Mmewapigia wenyewe kama mwenyewe mna mpasuko? Mmewapigia?
mwenyewe.